Ni sahihi kijana wa kiume kumwekea mwanamke ambaye hajamuoa bajeti ya kazi anayofanya au mshahara anaopata?
Kwa upande wangu hapana. Sio.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu, yani pesa anayopata labda angekuwa anampa yeye kama yeye labda hivyo, ungesema kweli anaweza akampa budget akamwambia nakupa labda shilingi fulani ufanye moja mbili tatu hivyo sawa, lakini kama pesa anayopata yeye hiyo ni ya kwake, na mwanaume huwezi ukajaji mshahara wa mpenzi wako, yaani tu labda yeye kumuongoza tu, labda mshahara ukipata fanya vitu vya maana, lakini sio tu kumwambia labda kajenge nyumba au kafanyaje. Hapana, sio sawa.
Kwako wewe ikoje?
Kwangu yani hawezi akanifanyia hivyo na siwezi nikakubali, yani sitokuwa radhi naye tuseme, kwa sababu mpaka unaniwekea limit, kazi nafanya mimi, naumia mimi, kwa hiyo inakuwepo sio sawa, kwa sababu hela ni yangu. Labda ungekuwa unanipa wewe, mimi ningekubali nakubali, lakini wewe unaweza, wewe ni wa kuniongoza tu, unamuongoza mtu kwamba baby, umepata shilingi fulani, fanya vitu vya maana, lakini sio eti kanunue labda kiwanja kanunue. Hapana, mimi mwanamke na vitu vingi, nataka kuvaa, kupendeza, kusuka, kufanyaje, kuspoil marafiki au kujispoil hata mwenyewe, kila kitu tune baby, nataka ya mafuta, sio sawa.
Sawa, nakupa dakika moja uangalie kamera yako vizuri, zeni waambie au washauri wa dada ambao wanapenda sana kukomandi wanaume zao.
Ambaye unamkomandi mpenzi wako sio sana, pia unakosea kwa sababu kujaa mali yake kwanza, huna uhalali naye, una uhakika gani kwamba atakuoa au atakuchezea? So shao.
Wow, umetisha. Yeah.